Hapa duniani. Tamam, mto unatembea vipi? Mto sio yale maji. Mto ni lile bonde ambapo yanapita maji, ule ndio mto. Na ndio maana unauita mto, maji yakiwemo unaita mto. Ukiyakuta hayapo unaitaje? Si utasema tu mto umekauka, au sio? Lakini mto sio yale maji ya babi. Hebu angalia, ukienda mtoni na glasi hii ya maji, ukienda ukayateka maji kule mtoni ukaleta, tukikuuliza hiki nini, utasema mto. Yaani maji hayo umeyatoa huko mtoni. Jamaa, hiki kitu gani? Utasemaje? Kwa nini usemi mto? Mto sio haya maji. Mto ni lile bonde ambapo yanapita maji. Lazima tufahamiane hivyo. Tajri min tahti al-anharu, peponi inapita mito, mashallah, iko asali safi, kuna maziwa ambayo hayajafanyiwa uchakachuaji peponi, sio kama maziwa duniani ya ukinywa badala ya kunenepa unakwenda kuharisha, sio haya. Peponi kuna pombe safi kabisa, sio pombe ya duniani. Hapa hakuna pombe, kuna uchafu. Duniani kuna watu wanakunywa pombe, ukikutana naye unatamani kukimbia namna anavonuka. Pombe matatizo haya. Na kuna watu duniani akinywa pombe akikidhi haja ndogo hapa hii barabara mtabidi muihame kwa siku mbili kidogo, kwa tabu mtakaoipa. Pombe gani bwana? Pombe iko huko. Inshallah Mungu atuishe pombe kule sie. Sasa mimi nawapeni siri, mimi naingoja hiyo. Hamu yangu ya pepo nina vitu vingi, lakini hasa hiyo pombe hiyo. Nikiingia peponi nikishakabidhiwa tu, nikaambiwa Uthmani, haya nenda pepo kule, moja kwa moja mpaka mtoni kwenye mto wa pombe. Nikifika naingia mule mule kwanza, napiga mbizi na nikiinuka nimekunywa hivyo na huko, sitaki glasi. Ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah atutie peponi inshallah.